Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Harmonize Konde Boy, na kuna kitu ambacho kimejitokeza this time around, ni kwamba kimeacha watu wengi sana hoi, yani watu wameshindwa kuelewa kwamba imekuwaje mpaka mambo kama haya yanakuja kujitokeza hivi leo na sio hapo zamani, kwa sababu kama unakumbuka vizuri bwana, moja kati ya sababu ambazo zilishawahi kufunguka kwamba ilisababisha mahusiano ya Harmonize Konde Boy na aliyekuwa mke wake kwa kipindi hicho, mwanadada wa kizungu mwenye asili ya Kiitaliano ambaye anafahamika kwa jina la Sara Michelotti. Sababu ya wao kuachana ilikuwa mojawapo kubwa iliyosababisha hayo ilikuwa ni mtoto wa Harmonize ambaye alikuwa amemficha kwa takriban miaka miwili hivi, ambaye anakwenda kwa jina la Zulea Konde, Zulea au Zu Konde Girl. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Zulea bwana tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba ndiye mtoto halisi wa Harmonize Konde Boy, na hizo habari zilisambaa sana mitandaoni na tukawa tunamuona sana Harmonize akiwa na hangout na mwanae mara kwa mara. Kuna picha nyingi sana zipo mitandaoni mpaka leo hii ambazo zinamuonyesha Harmonize pamoja na binti yake huyo. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu ni kwamba Zulea tumekuja kugundua sasa kwamba Zulea kumbe kuna mtafaruku ambao umetokea kati ya Chantel ambaye ndiye mama mzazi wa Zulea, ambaye ndio huyu inasemekana kwamba Chanel ndiye mwanamke ambaye amezaa na Harmonize. Ni kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vikijitokeza. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna kipindi ambapo Harmonize wakati yuko Marekani mara ya mwisho tunakumbuka issue ambayo ilikuwa inamhusu binti huyu kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii ni kwamba kipindi Zulea bwana yuko Marekani, tuliona kwamba Harmonize bwana alitumiwa ile invoice na mama mtu ya mahitaji, yani alituma list ya mahitaji, gharama na kila kitu, akawa anadai kwamba alichelewesha kutuma pesa ya matumizi ya mtoto. Kwa hiyo akaambiwa kwamba atume pesa au kama vipi amtume kijana wake yoyote yule apeleke hivyo vitu, yani anunue hivyo vitu alivyoandikiwa pale apeleke nyumbani kwa ajili ya mwanae. So hiyo ndo list ambayo tuliiona kutoka kwa Harmonize Konde Boy, na hicho kitu kilikuwa kinaonyesha kabisa kwamba Harmonize alikuwa anaendelea kuprovide kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya kumlea mwanae huyo, japokuwa mama yake hawana mahusiano na yeye mwenyewe alidai kwamba ilikuwa ni one time thing, na hawajawahi kuwa na mahusiano kati yake yeye na huyu bibie na bibie huyo Chantel. Lakini kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni bwana, ambapo kime take over the internet, moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend sana huko mitandaoni kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na issue ya Harmonize bwana, ni kuhusiana na issue ya Harmonize bwana kutolewa katika bio ya mtoto wake. Tunafahamu kwamba Zulea ni mwanae. Sasa kwa hapo zamani kwa kawaida kila bio ya watoto wa macelebrity hapa Bongo huwaga tunakutaga pale wanawekaga tag ya baba na tag ya mama. Lakini sasa hivi bwana ni kwamba tag ya Harmonize imetolewa, imebaki tag ya mama tu ambaye ni anafahamika kwa jina la Official Chanel, lakini tagi ile ya Harmonize kama baba pale imetolewa. Kitu hicho kimeshangaza watu wengi sana na wameanza kujiuliza kwamba imekuwaje na siku hizi hata jina la mtoto sasa, kwa sababu alikuwa anaitwa Zulea na pale juu alikuwa anaitwa Zuu Konde, lakini hata jina lenyewe limebadilishwa kutoka kwenye Zuu underscore Konde, sasa hivi anaitwa Zuu underscore 19. Sasa hiki kitu bwana ni kwamba watu wameshangaa, wameona kwamba vipi imekuwaje, Harmonize amenyimwa huyu mtoto, au hizi zile zilikuwa ni kiki tu kwa muda, huyo si mwanae au ni nini hasa kime happen? So page nyingi sana siku ya leo bwana huko mitandaoni zimezungumzia swala hili ambalo limeshangaza kupita katika page ya mtoto wa Harmonize kuona kwamba amebadilishwa jina, ile Konde imetolewa, na pia vile vile Harmonize ametolewa katika bio pale akiwa kama baba, ambaye aliandika pale kwamba mama aliandikwa page ya Chanel, lakini kwa upande wa baba page ya Konde Boy imetolewa, na pia vile vile ile page ya mtoto Zuu Imemwanfollow Harmonize. Sasa hivi ina follower mmoja. Hapo zamani ilikuwa ina follower wawili, ilikuwa imemfollow mama Chanel pamoja na baba kama Harmonize, lakini sasa hivi bwana ni kwamba imemfollow mtu mmoja tu ambaye ni mama mzazi wa mtoto huyu ambaye ni Chanel. So ni issue kubwa sana. Watu wanajiuliza kwamba kwa sababu hata hapo mwanzoni wakati Harmonize anamtangaza mwanae katika mitandao ya kijamii kwamba huyu ni mwanae na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba yule mtoto si wa kwake. Moja kati ya watu ambao walikuwa wanasema hivyo ni kutoka upande wa Diamond Platnumz, machawa wa Diamond kama vile Issa Azam alishawahi kuzungumza akidai kwamba yule Zulea bwana si mtoto wa Harmonize Konde Boy. Sasa kwa mfano hapa leo kuna page hapa imeandikwa kwamba bwana jina la Konde limeondolewa kwenye akaunti ya mtoto wa Harmonize na haijaishia hapo, akaunti hiyo imemuunfollow Harmonize pia. Ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba kuna page nyingine tena hapa imeandika tena kuhusiana na habari hiyo hiyo, wameandika kwamba bwana Mama Zuu ameona mkeka haijatiki, ameamua amunfollow Baba Zuu na kumblock juu. Kwa ni kwamba sasa hivi bwana sio tu kwamba amemunfollow, pia vile vile amempa block, yani amepigwa kufuli Harmonize. Ukiachana na hapo pia kuna page nyingine tena hapo ameandika kwamba bwana ni headline za mwanamuziki Harmonize ambaye leo hii jina lake maarufu kama Konde limeondolewa katika utambulisho wa mtoto wake wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Zulea aliyekuwa anafahamika kama Zuu Konde katika mtandao wa Instagram. Bado haijawekwa wala haijaeleweka wazi ni sababu zipi zilizopelekea kubadilishwa kwa jina la mtoto huyo na utambulisho wa baba yake ambao kwa sasa umebakia utambulisho wa mama yake tu, Official Chanel. Hivi karibuni zilisambaa video zinazomuonyesha mrembo huyo akiwa na aliyekuwa shemeji wa mwanamuziki Diamond Platnumz na mfanyabiashara maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Msizwa 23. Yeah, of course tulisha kuzungumzia hiyo story kwamba kuna video ilisambaa ikiwa inamuonyesha Mama Zuu mwenyewe pamoja na huyu jamaa ambaye alikuwaga shemeji wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Msizwa 23. Msizwa ni yule jamaa ambaye alishawahi kumuoa dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz, Esma Khan. Alishawahi kuolewa bwana, ndani ya mwezi mmoja ile ndoa ilivunjika, and then jamaa aka move on na Esma pia aka move on. Esma alipewa gari ya BMW, kumbe ilikuwa ni mapicha picha tu kwa ajili ya stunt ya kupewa gari wala nini, na sasa hivi tunamuona anaendelea na maisha yake kama kawaida. So yule jamaa Msizwa ndo tumemuona sasa this time around, tulimuonaga akiwa yuko na Mama Zuu Konde kwenye gari na vitu vingine kama hivyo, and then leo tunaona vitu kama hivi tena vimejitokeza kwamba Harmonize bwana ametolewa pale katika bio ya mtoto wake. Sasa hili swala bwana hatujajua kwamba ni nini hasa kinaendelea, tutalifuatilia kwa ukaribu, tutaona kwamba kuna nini kita happen, tutakuwa tukikuletea update kwa kila kitu ambacho kinatokea. Lakini kwa sasa hivi tunaishia hapa. Nilikuwa nataka nikupe hiyo update kuhusiana na hiyo situation ilivyo happen huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau, unalizungumziaje swala hili? Unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.